Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa baadu. Tuko hapa kwa minajili ya kuja kumtangazia mtoto wetu huyu ili tuweze kumchangishia na tuweze kulitatua tatizo lake yeye na tatizo la mama, ambaye mama tatizo lake hana raha kwa sababu ya mtoto wake kama huyu. Na tatizo alionalo mtoto wetu huyu ni ubongo wake umefanya maji upande wa right, na wakati wote maji haya yatakuja upande wa left, na tayari hivi sasa maji haya yashamu affect, yani ubavu wa left. Huu ubavu wa left haufanyi hivi sasa, mkono mguu haufanyi kazi kwa sababu ya maji kama haya tu ambayo yameweza kuaffect upande huu kupitia maji ambayo kwamba yapo upande wa right wa ubongo wake. Kwa hivyo tukisema ya kwamba tuchelewe kumchangishia, huenda maji haya yakaja upande wa left na ikawa ni sababu ya mwili mzima, yani kupooza na kutoweza kutaharak mtoto wetu kama huyu. Kwa hivyo twaomba ndugu zangu watazamaji wapendwa, tumchangishie mtoto wetu kama huyu kiwango cha shilingi 150,000. Pesa hiyo itakuwa ni sababu ya kuweza kumpeleka mtoto huyu Kijabe na kupata matibabu yake na kuweza kutibiwa na kurudi katika hali yake ya kawaida. Kama mnavyomuona, hana raha yeye na hata mama yake hana raha, na lau kama ana uwezo mama yake basi angekuwa tayari ashamtibu, lakini mambo ni mazito. Kwa hivyo tuwaomba tumsaidie kama namna tulivyowasaidia wagonjwa wengi. Kusahau tu kuwapa shukrani kwa wale wagonjwa waliotangulia. Kuna wagonjwa tuliotangazia hivi majuzi, alhamdulillah wanaendelea na matibabu, na huyu naye pia tumchangishieni ili aweze kwenda kutibiwa ubongo wake, hayo maji ambayo yako katika ubongo wake yatolewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ningependa kutoa shukrani kwa wote wanaochangia kwa ajili ya ndugu yetu ambaye juzi tulimtangazia hapa, alikuwa ana vigae katika mkono wake. Alhamdulillah, leo amesaidika na leo ameweza kwenda kutolewa vigae vile hospitali. Awashukuru nyote, kila aliotoa shilingi yake, awaambia Mwenyezi Mungu awabariki. Na pia wale wengine tuliwachangishia, kama yule mzee alikuwa ahitaji maguu, pia amesaidika, na yule mtoto alikuwa pia akihitaji lile dude la kuvaa, alikuwa na shida ya maungo, pia amesaidika. Shukran nyote, kila alotoa Mwenyezi Mungu awabariki, inshallah mtakwenda kuziona kesho. Na leo hapa tuko na huyu bebi wetu, Bebi Mansur, ambaye ana umri wa miaka 5, na yeye ana shida ya ubongo, ubongo wake umeingia maji. Mtoto kama huyu asoma skuli, lakini kusoma kwake ndo hivyo, kwa sababu mara huwa yuanguka, mara akiketi kidogo huwa anaanguka. Kwa hivyo hiyo ni dhiki kwa mama na pia ni dhiki kwake mtoto, haezi kuteza na wenzake. Kama hivi mnavyomuona hapa amelala, alikuwa ajaribu kuteza na wenzake kidogo, dakika akaanguka hapa, akaanza kulia, ndo amenyamazishwa hivi ameweza kulala. Kwa hivyo ni 150,000 ndo ambao tunaihitaji tuweze kumchangishia na yeye aende kupata matibabu yake Kijabe, inshallah aweze kucheza kama wenzake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ndo mamake Mansur, naomba msaada wenu mwanangu ili apate kutibika. Kusema kweli, mwanangu anahangaika na maradhi haya na hana raha. Kila anapokwenda ni mimi nimwangalie, akicheza niwe naye karibu. Naomba msaada wenu mwanangu apate tiba. Ndugu zangu nyote, kaka zangu, mama zangu, anti zangu, naombani msaada wenu mwanangu ili apate tiba.